Ya uongozi kwa mujibu wa kanuni ambayo ndio yenye wajibu wa kupanga ratiba, hoja binafsi zilizokuwa zimeondolewa ni zile zilizokuwa zimepangwa katika mkutano huu wa Bunge, mkutano huu wa 10 wa Bunge. Sasa katika mkutano huu mkuu wa Bunge sikuona kama hoja yako ilikuwa miongoni mwa hoja hizo. Sasa kwa kuwa haikuwa miongoni mwa hoja hizo, ninaamini kabisa kwamba utaratibu wa kuzipanga hoja hizo tena katika mikutano inayofuata bado unabaki kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa maelekezo ya kamati ya uongozi ambayo yamepewa madaraka ya kuweza kupanga ratiba za Bunge. Kwa hiyo sidhani kama una haja ya kuwa na hofu katika hilo, kwa sababu hoja zilizoondolewa zilisimama kwa mujibu wa hoja zilizokuwa zimepangwa kwenye ratiba ya mkutano huu. Nimekuona Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Hamisi na mwisho Mheshimiwa Muji, halafu tutaendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba mwongozo wako kwa mujibu wa kanuni ya 68(7) ikisomwa pamoja na kanuni ya 94 ambayo naomba kuisoma, ili kutekeleza majukumu yaliyoainishwa katika ibara ya 63(3)c
Kanuni namba ngapi Mheshimiwa Mnyika?
kanuni ya 94
94.
63(3)c ya Katiba, Bunge litakaa kama kamati ya mipango katika mkutano wake wa mwezi Februari ili kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali katika mwaka wa fedha unaofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo asubuhi tumekabidhiwa orodha ya shughuli za leo ambayo inaonyesha kwamba orodha ya mwisho ya shughuli ya leo ni kuahirisha bunge, lakini katika orodha ya leo na orodha nyingine za vikao vyote vilivyofuatia kwenye mkutano huu wa bunge hakuna siku yoyote ambayo tumetekeleza matakwa ya kanuni hii ya 94 ambayo inasema kabisa na imetaja mwezi kabisa kwamba kwenye mkutano wa bunge wa mwezi Februari bunge litakaa kama kamati ya mipango kushauri serikali kuhusu mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi tumekuwa na malalamiko kuhusu miradi ya maendeleo na tungependa sana kabla serikali haijakamilisha mpango wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba bajeti inazingatia vipaumbele iwe ni vya maji na mambo mengine, ilipaswa tukae kama kamati ya mipango tuweze kutoa mapendekezo kuhusu mpango wa maendeleo. Sasa ningependa kupata mwongozo wako, ni kwa nini kanuni hii ya bunge imekiukwa na ni lini kanuni hii itatekelezwa kwa sisi kukaa kama kamati ya mipango kupendekeza vipaumbele vya serikali?
Asante Mheshimiwa Mnyika. Mheshimiwa Muji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa kanuni ya 68(7). Hali kadhalika mbunge anaweza kusimama wakati wowote ambapo hakuna mbunge mwingine anayesema na kuomba mwongozo wa Spika kuhusu jambo ambalo limetokea bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika alilieleza bunge kwamba ataunda kamati teule ya bunge ambayo itakwenda Mtwara na kuangalia hali halisi yaliyotokea huko. Na kwa kuwa kulikuwa na hoja binafsi ya Mheshimiwa mbunge ambaye aliomba swala hilo lijadiliwe bungeni na hoja hiyo kutokupata nafasi. Kutokana na kutokupata nafasi ya hoja hiyo kuzungumzwa bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Mtwara kwa heshima na taadhima wanaomba bado kamati teule iundwe na iende Mtwara ikawasikilize. Pamoja na kazi kubwa na mzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na vyombo vya habari huko nje vikanukuu, akisema mbele ya bunge hili kwa kujiamini na kwa kusema kwamba yuko tayari kujiuzuru ubunge aliopewa na Mheshimiwa Rais kutokea Ikulu, kwamba atajiuzuru. Sasa mamlaka ya rais iliyomteua ni kubwa sana, bunge hili ni kubwa na ni tukufu sana na linaheshimika mbele ya macho ya wananchi.
Utaratibu gani sasa umevunjwa Dr. Hamisi?
Utaratibu uliovunjwa kwa mujibu wa kanuni ya 63 fasili ya kwanza kusema uongo bungeni. Na hapa ninasema kwamba imethibitika kwa mujibu wa ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Spika hapa juzi, kwenye kiti hapa alikuwa naibu spika, ikaenda kupitia mitaala na Mheshimiwa James Mbatia akiwemo kwenye kamati hiyo, Wakapitia mitaala iliyowasilishwa kwa Spika na Mheshimiwa Waziri na wakathibitisha kwa kusaini kwamba mitaala hiyo ilikuwa sahihi, na kwa maana hiyo basi imethibitika bila shaka yoyote ile kwamba Mheshimiwa James Mbatia alilidanganya bunge, na kwa kuwa alilidanganya bunge na akasema kwamba atakuwa tayari kujiuzuru mitaala hiyo ikiletwa, ninaomba atumie uungwana yeye mwenyewe kusimama katika bunge hili, aidha kuwaomba radhi wa Tanzania kwa kudanganya ama kutimiza wajibu aliousema hapa yeye mwenyewe wa kujiuzuru ubunge wake ambao alipewa tu kutokea Ikulu. Na kama sivyo basi, ninaomba sasa waheshimiwa bunge muwe makini hapa. Ninatumia kanuni ya 63 fasili ya 9 kutoa hoja ya kumtaka Mheshimiwa James Mbatia aadhibiwe na bunge hili tukufu kwa kusema uongo. Ninaomba kwanza niisome kanuni yenyewe. Hii ni kanuni ya 63 fasili ya 9.
Dokta, sina muda sana, unaenda straight kwenye unachokitaka.
Ninasoma kipengele kidogo tu. Inasema kwamba endapo mbunge mwingine yeyote ataona kwamba uongo uliosemwa na mbunge huyo bungeni ni mkubwa kiasi cha kuathiri heshima ya bunge, anaweza kutoa hoja kwamba mbunge huyo A, ikiwa ni kosa lake la kwanza asihudhurie vikao vya bunge visivyozidi 10; B, ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi asihudhurie vikao vya bunge visivyozidi 20. Na C inasema achukuliwe hatua nyingine za kinidhamu zitakazotajwa katika hoja yake. Uongo aliousema Mheshimiwa Mbatia ni mkubwa sana na umeleta madhara. Sasa ninaomba waheshimiwa bunge nitoe hoja kwamba Mheshimiwa Mbatia aadhibiwe kwa mujibu wa kanuni ya 63 fasili ya 9b, asihudhurie vikao visivyozidi 20, na C aombe radhi kwa maandishi kwa Watanzania kwa kusema uongo bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Machali,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nilikuwa nimesimama na sasa nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 68(8) ili kuweza kumpa taarifa mzungumzaji aliyemaliza kuzungumza, Mheshimiwa Dr. Kigwangala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Dr. Kigwangala pamoja na bunge lako tukufu na Watanzania wote ambao wanatuangalia hivi sasa kwamba Mheshimiwa Mbatia hakuzungumza uongo kutokana na ushahidi ambao hata mimi ninao nimeupitia. Moja, waziri alitaarifu bunge hili kwamba mitaala ya sasa ambayo inatumika ndani ya nchi yetu ni ya mwaka 2005, na kwa mujibu wa rasimu ya mtaala ambayo tunayo sisi inaonyesha kwamba ipo mitaala miwili ambayo imeandaliwa mwaka 2005, chapa ya kwanza mwaka 2012, jambo ambalo linajustify kwamba baada ya kuulizwa mwaka jana walianza kwenda kutengeneza. Pili, rasimu hiyo ya mitaala ambayo imesainiwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu Dr. Paul Mushi imeandaliwa mwaka 2010 na chapa ya kwanza mwaka wa 2012. Na ndiyo maana tukasema kitendo kilichofanywa cha kusema kwamba wangewasilisha mitaala tarehe 6 ya mwezi huu ilikuwa ni swala la kwenda kuchakachua, kupika, na hicho kilichowasilishwa ndani ya bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuwa na imani na tulideclare toka mwanzo, kwa sababu tunao waraka wa serikali, kwa kuwa huyu Dr. Paul Mushi ni mkurugenzi wa taasisi ya serikali ambayo inahusika na masuala ya uundaji wa mitaala ambayo inatumika kuanzia chekechea mpaka vyuo vya mafunzo ya ualimu. Na kwa mantiki hiyo hatuna imani na hata alichokuwa anazungumza Dr. Kigwangala kwamba Mheshimiwa Mbatia amedanganya. Kwanza waanze waende wakaadhibiane wao wenyewe, wakamwadhibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu kwa kutoa waraka ambao sisi tunao na ambao bado ni rasimu. Sasa nani mwongo nani mkweli? Na kwa kuwa nahitimisha kusema kwamba kwa kuwa Dr. Shukuru Kawambwa siku ile wakati anajenga hoja hapa alionyesha akasema mitaala hii hapa, alishindwa kuweza kuwasilisha.
sasa hiyo ni taarifa.
Anahutubia nini?
Mheshimiwa
Naomba tu kujua sasa unahama kwenye hoja kwenda kwenye hoja nyingine ama bado unaendelea na taarifa?
Mwenyekiti, nampa Kigwangala kwa kuwa siku ile waziri alionyesha ndani ya bunge letu kwamba Mitaala hii hapa, na alipotakiwa kuiwasilisha alionyesha wasiwasi mkubwa na kushindwa kuiwasilisha, hali iliyopelekea kwamba alichotuonesha ilikuwa ni usanii mtupu. Kwa hiyo na ndio maana tukasema hatuna imani naye. Kwa hiyo hicho alichokileta ndani ya bunge letu, hiyo ni mitaala ni ya kwake yeye, lakini sisi tunazo dokumenti ambazo tunazo siku nyingi, na mtaala ulioletwa hatuna imani na mtaala huo hata kama umewasilishwa kwa namna yote ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naomba apokee taarifa hiyo.
Kigwangala hawezi. Hapana, hapana, hapana. Kigwangala, naomba ukae. Waziri yuko wapi? Mwenye taarifa hiyo anatakiwa kujibu ni waziri, ndio anayepewa hiyo taarifa. Waheshimiwa wabunge, mbona mnataka kunichanganya? Waheshimiwa wabunge, naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Nadhani niende sasa moja kwa moja kwenye hii miongozo. Kusudi tumalize tuendelee na kazi, kwa sababu nikiendelea kuruhusu hapa tunaweza kutoka nje ya shughuli. Mheshimiwa Mnyika, umesema jambo la uhakika kwa mujibu wa kanuni ulioisoma ni sahihi, na huo ndio utaratibu tuliojiwekea kwenye Bunge, na ni kweli kabisa mwezi huu wa pili tulitakiwa kabisa wabunge tukae kama kamati ya mipango. Lakini naomba nichukue nafasi hii kukufahamisha Mheshimiwa Mnyika, ukiwakilishwa na viongozi ambao wanahudhuria kamati ya uongozi wa Bunge, akiwemo kiongozi wa upinzani bungeni na mnadhimu wa kambi ya upinzani. Kamati ya uongozi sasa hivi imekuwa na kazi ya kupitia mfumo mzima wa bajeti na kuona tunaweza tukarudi vipi na tukawa na utaratibu upi wa bajeti. Sasa mfumo huo unaojadiliwa sasa hivi kabisa na kwa hakika kabisa unavunja kanuni ulioisema Mheshimiwa Mnyika. Na kwa sababu unakwenda kuvunja kanuni ulioisema, ninaomba mwongozo huu sasa niuchukue. Nina uhakika kabisa sasa hivi kikao cha kamati ya kanuni kinaendelea na kazi, na tutawasiliana nao kupitia ofisi ya Mheshimiwa Spika kujua nini ambacho wanaliongoza Bunge baada ya kutokutekelezeka kwa majadiliano ya mpango huu. Lakini niendelee kuwaambia Watanzania na wote wanaonisikiliza pamoja na wewe, wabunge wote, na Mheshimiwa Spika alishatoa taarifa siku ya briefing kwamba bunge letu sasa linakwenda kufanya mapitio ya mfumo mpya wa bajeti. Kwa hiyo sina shaka kwamba swala hili limekwenda likiingiliana. Kwa hiyo maswali hayo ya lini na kwa namna gani, nadhani ninaamini kabisa kwamba hayo yataambatana na maamuzi hayo yanayokwenda kufanywa kwa sasa. Mheshimiwa Muji, swala la kuunda kamati kwa mujibu wa kanuni, swala ambalo limekwisha kufanyiwa maamuzi katika kikao cha bunge hili haliwezi kufufuliwa mpaka baada ya miezi 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika alishafanya maamuzi kwamba hatounda tena kamati ya bunge akiwa hapa mezani. Kwa hiyo mimi kwenda kurudia tena swala hilo kwa kufanyia maamuzi mengine, hata mimi nitakuwa nakiuka kanuni za bunge. Lakini kama unaona kwamba hoja hii bado ni hoja ya msingi kwako, kanuni zinakuongoza kuileta hoja hii kwa utaratibu mwingine, lakini si kwa maamuzi yaliyokwisha kufanyika hapa mbele na Mheshimiwa Spika. Nitakuwa nakiuka kanuni na mimi nitakuwa nakwenda kinyume cha kanuni. Kwa hiyo ninakuomba kama unaona swala hili bado unahitaji lifufuliwe, utatumia kanuni zetu na utakuja kwa utaratibu mwingine. Mheshimiwa Kigwangala na Mheshimiwa Manchali, mmeinuka hapa wote mkilumbana jambo moja tu ambalo pia lilishafanyiwa maamuzi humu ndani ya Bunge. Maamuzi yalikwisha kufanyika kwa maana ya Spika kuunda kamati na kuipa kazi kamati afanye kile kilichotumwa na naibu spika hapa, kwa maana ya spika mbele ya kiti, kwenye kiti hiki, na matokeo ya uchunguzi wa kamati ile yalishawasilishwa ndani ya Bunge na Mheshimiwa Mbatia. Mheshimiwa Mbatia aliomba mwongozo jana akitaka kujua sasa anaweza kuunda hoja hiyo. Sasa mimi naomba niseme yafuatayo. Kwanza, kwa mwongozo alioomba Mheshimiwa Mbatia jana, yeye aliomba mwongozo, na kwa mujibu wa kanuni ukiomba mwongozo unaomba kiti kikuongoze. Huwezi sasa kutoa hoja Ili kile ulichoomba mwongozo alafu kianze kujadiliwa. Ni lazima spika akupe sasa mwongozo wa namna gani hicho kinachokukera ndio kiletwe kama hoja ili kiweze kufanya nini, kujadiliwa. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Mbatia, ule mwongozo uliouomba jana, kama unaona una hoja, tumia kanuni, lete hoja hiyo kwa utaratibu sasa wa kikanuni ili iweze kujadiliwa. Lakini mwongozo uliouomba jana hauwezi kukuruhusu ulivyohitimisha kwa kuomba uungwe mkono ili hoja yako ifanye nini, ijadiliwe. Kwa hiyo haya ni maamuzi kwa hoja ya Mbatia. Sasa Mheshimiwa Kigwangala, kwenye swala la kujiuzulu mbunge, na hasa mbunge huyo akiwa alisema yeye mwenyewe ndani ya bunge, kwa mujibu wa kanuni hizi hatuna kifungu ambacho sasa kinawaambia wabunge huyo mbunge sasa ajiuzuru. Kwa kanuni hizi hakuna mahali ambapo panasema kanuni hii sasa inasema mbunge aliyetangaza humu ndani sasa ajiuzuru. Hatuna, ila mbunge mwenyewe anapoweka commitment ya kujiuzuru anao uwezo wa kupima sasa, je, kwa haya yaliyojiri yanamfanya aendane na kile, Mheshimiwa wabunge naomba utulivu, aendane na kile alichokisema kwamba sasa kwa haya yaliyotokea nijiuzuru ama nisijiuzuru. Kwa hiyo hiyo iko mikononi mwa mbunge mwenyewe, lakini sisi kama bunge hatuna mamlaka kwa mujibu wa kanuni, Mheshimiwa Dr. Hamisi, kumwajibisha huyo mbunge ajiuzuru. Hatuna mamlaka kikanuni. Na wewe umekuja hapa na hoja ya kubadilisha adhabu aliyojitengenezea mbunge ya kujiuzuru kwenda kwenye adhabu ya kumpa suspension. Sasa na wewe pia unakiuka kanuni, kwa sababu aliyeomba adhabu aliomba kitu kingine na wewe unapendekeza kitu kingine. Kwa hiyo mimi nafikiri waheshimiwa wabunge, katika swala hili kwa kuwa lilikwisha kuamuliwa, mimi nafikiri mbunge aliyesema ajiuzuru atapima yeye mwenyewe, na kama kuna mtu yeyote ana hoja zaidi kuhusu hoja hii ambayo tulikwisha kuifunga, ninaomba ailete kwa utaratibu mwingine kwa kutumia kanuni zetu za Bunge. Na baada ya kuyasema hayo, waheshimiwa wabunge, nisingependa tupoteze muda. Ninaomba nimwite katibu tuendelee na kazi za leo. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali.